Naam, ni wakati wa Vijimambo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji of course. Mtapata kwamba kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna swala moja ambalo, tabia moja ambayo ningependa tuangazie, tuinyoroshe vizuri. Na tabia yenyewe ni hii. Kuna watu ambao wana hii tabia. Unapata kwamba yeye kwa njia moja au nyingine ameenda amekutana na dada kwa mara ya kwanza. Naongea kuhusu wanaume. Amekutana na dada fulani kwa mara ya kwanza, na kibahati mbaya ama nzuri, either akamwongelesha akaweza kupata namba yake ya simu, ama akatumia rafiki yake aka make sure amepata namba ya huyo dada ya simu. Sasa ameamua ni kumtumia messages kila siku, messages kila, anakwambia no, husikii. Si ukikataliwa katalika. Kama amekwambia no, si uchukue no kama no. Umejaribu mara kwanza, mara pili, mbona unamsumbua? Labda unasumbua mtu ambaye ni mke wa mtu, wasumbua mtu ambaye ni mama wa watu. Kwa hivyo please, ukiambiwa wacha kutumatuma jumbe na kupiga piga simu ovyo ovyo kwa mtu ambaye hataki umpigie. Kama hataki umpigie, usimpigie, achana naye. Kubali status quo na accept and move on. Kwani imekuwa vigumu ku accept and move on. Anyway, ukikatazwa wacha kuwa msumbufu. Stop hiyo kuwa nagging excess. Of course mwanaume ni bidii, lakini tafadhali don't overdo. Kwa hivyo hiyo ni tabia chwara zaidi. At times unakuwa msumbufu zaidi kiasi kwamba mpaka kuna mmoja aliamua kupeleka jamaa fulani kwa chief. Okay. Aya, nime left, nimeachia pale. Ni kwenye Vijimambo, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo. Kama una hiyo tabia ni chwara zaidi, achana nayo. Make sure umesubscribe kwa channel hii, tuwe marafiki bana. Hapa chini tu kuna neno subscribe, alafu alama ya kengele, subscribe, tuwe mabeshte, au sio? Nawapenda sana. Ni Vijimambo, tabia hiyo ni chwara, achana nayo. Subscribe, share, subscribe, like, subscribe, tell a friend, subscribe. Okay, sawa.